Nafikiria hawa wamiliki wa mabasi, na niseme kingine hapa hapa kinachoendana na hiki. Ukipanda haya mabasi utakuta watu wanaingia kwenye mabasi kufanya biashara, utakuta watu wanaingia kwenye mabasi wanahubiri mambo ya dini. Kwa kweli kanuni zetu zinakataza, tunakataza kwa sababu ni vitu ambavyo sio mahali pake. Na pia unapopanda labda kwenye basi ukafanya biashara, ikitokea ukapata madhara kwa biashara ile, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunasisitiza biashara kwenye mabasi marufuku. Wale wenye kutoa mahubiri kwenye mabasi marufuku, ni kanuni. Sasa tukimkuta mwenye basi anaruhusu hivi, tutakuwa na hizo namba zetu, tukipata taarifa, tukitoa adhabu, itakuwa sio jambo zuri. Ndio maana tunataka mtuwafikishie ujumbe, tuache kutumia, tuzingatie kanuni. Usiumize hisia za mtu, twende kwa kanuni, sababu tunakuwa na sababu, tusichafue mazingira. Mwisho sasa, kulikuwa na kanuni. Kanuni ipo, sio kwamba ilikuwepo, ipo mpaka sasa hivi. Adhabu kwenye kanuni imesema mtu akikutwa na kosa kwenye hivi vyombo vya usafiri wa pikipiki kwa njia kama bajaji na bodaboda ni 30,000 mpaka 50. Kukatokea, lakini huku kwenye utendaji faini zikawa kubwa sana. Katika kusikiliza hiyo kero, kwa sababu kwenye ile jedwali za adhabu ilikuwa imeangaliwa iliyolingana nayo, kwa hiyo zikawa zinatozwa. Mamlaka ilifanya maamuzi ya haraka sana kuwasiliana na kanuni zinatungwa na waziri kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu. Kuanzia mwezi Mei mwaka huu sheria imebadilishwa. Kwa hiyo watu wa pikipiki hakuna faini inayozidi 25,000. Faini zao ni 25,000. Na hii ni kwa sababu gani? Anapokubali kosa, faini inaanzia 30,000 mpaka 50,000 kama utakwenda mahakamani. Lakini ukikubali yaishe, yani unajua zile za papo kwa papo, inatakiwa ni nusu ya ile ya juu. Kwa hiyo 50,000 nusu yake ni 25,000. Kwa hiyo bodaboda, bajaji, faini ikizidi 100,000, ikizidi 25,000 wanasema hii faini ya LATRA, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba hili lifike vizuri, huo ni ufafanuzi. Na jeshi la polisi tunasema tunashirikiana kwa sababu gani? Jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani ni wadau wakubwa sana. Sisi hatuwezi kwenda barabarani tukakamata gari kama lina makosa. Lazima ushirikiane na polisi. Na tumeshafanya kikao chini ya mwenyekiti wa taifa wa baraza la usalama barabarani, naibu waziri Mheshimiwa Jumanne Sajin. Tumefanya kikao juzi tu, ilikuwa Ijumaa iliyopita, na tuna maelekezo tunafanyia kazi, kufanya kazi kwa pamoja, na tunataka tushirikiane mpaka katika level ya wabunge, tuone namna gani tutapata support hii ya viongozi wetu wa juu. Wana nguvu sana, kauli zao ni zinatusaidia sana, lakini kauli zao pia zinaweza zikatukwamisha. Ukiambia labda hii bwana, hiki kifaa bwana ikiendelea hivi hivi, lakini unaona kaza kinyume na kanuni, kinyume na sheria, na hao ndio viongozi wetu wanaotunga hizi sheria. Tuliona ni vizuri tufanye nao kazi kwa karibu, kuwapitisha kwenye kanuni zetu na tuwe pamoja. Kwa hiyo jeshi la polisi, Kamanda Mtafungwa, tumekubaliana na tayari tumeunda kamati ndogo ya kuratibu. Tutafanya vikao vya mara kwa mara kushirikiana pia na mamlaka za serikali za mtaa TAMISEMI. Labda kabla sijasema neno la mwisho, niseme moja lingine ambalo lina sijaliweka kwenye hii speech yangu, lakini nafikiri ni muhimu. Leo wakati nakuja hapa, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia kama tangazo la kwenye basi. Yaani basi linaelezea tunakwenda wapi, muda wa safari yetu inatarajiwa kuwa masaa mangapi, hali ya hewa ya kule tunakokwenda, alafu katika mji ule vyakula vinavyopendelewa zaidi. Sitaji hilo basi, labda mmepanda nyie mnalijua, maana sipigi kampeni, lakini ni kitu kizuri. Lakini baada ya pale, baada ya kumaliza ile tangazo la safari, ikaja Royal Tour ile ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ikatangaza na ile utalii ambao rais amekuwa akifanya.